Karibu Tuzo Online.
Huge honor for me to receive this award, 256 Football of the Year. I take this opportunity to thank the 256 management for the recognition of my hard work. I thank God for the gift of life and for the good health. I will continue working hard, giving my best every time I get a chance. And I take this opportunity to thank my fellow players, the Uganda Cranes and Simba Sports Club for the support they gave me whenever we're on the pitch. I take this opportunity also to thank all the fans who voted for me. Thank you for believing in me. I specifically dedicate this award to my late sister, Nachito Agnes. I know you are proud of me wherever you are. We pray to God that He keeps you resting in peace. Thank you very much. Simba nguvu moja.
Thadeo Lwanga anaushukuru mtandao wa The Football 256 kwa tuzo hii ambayo kaipata. Anawashukuru wachezaji wenzake wa Uganda The Cranes pamoja na Simba Sports Club kwa mchango waliompa wanapocheza pamoja. Anawashukuru mashabiki waliomwamini na kumpigia kura ili aweze kuibuka mchezaji bora wa Uganda. Tuzo hii anampa dada yake ambaye anampenda sana na anajua anajivunia kwa kile ambacho anakifanya kiungo huyo mkata umeme wa Simba. Kiungo wa Simba Thadeo Lwanga amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa Uganda kwa mwaka 2021. Lwanga amebeba tuzo hizo za The Football 256 baada ya kuwabwaga Eric Kambale na Yunus Sentamu ambao walikuwa washindani wake kwenye top 3 ya wachezaji walioingia katika kinyang'anyiro hicho. Katika kura 1,204,568 zilizopigwa, Thadeo Lwanga alipata kura 468,631, huku Kambale aliyeshika nafasi ya pili akipata kura 399,426 na Sentamu aliyeshika nafasi ya tatu amepata kura 256,529. Neno moja la pongezi kwa mkata umeme huyu Thadeo Lwanga ambaye ameibuka mshindi wa mchezaji bora wa Uganda kwa mwaka 2021 huko Uganda, huku kiungo wa Yanga na nahodha wa timu ya Uganda Khalid Aucho yeye akiwa hajaingia hata kwenye hizo top 3 za mchezaji bora wa mwaka wa Uganda. Tuandike maneno yako hapo chini kwenye comment kwa neno la pongezi kwa Thadeo Lwanga ambaye ameibuka mshindi, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.